Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Je, umewahi kutamani jinsi watu maarufu wanavyotengeneza nywele zao? Basi hii video ni kwa ajili yako. Na huu ni mtindo kama wa mwanamuziki Phina. Tunaanza. Utaanza kwa kukata mstari kanywele kadogo kambele kama ninavyofanya hapa. Aka kanywele hakikisha kasiwe kakubwa sana. Kisha utakachana vizuri. Alafu na za nyuma utazichana kwa kuzirudisha nyuma, kama vile unataka kubania kisogoni. Utazikusanya vizuri na kuzibana. Usizibanie juu sana wala chini sana. Utakuwa umezibana usawa wa kisogoni. Unapobana hakikisha umebana nywele zote. Nywele zisiwe zimeachiachia ili kuongeza muonekano wako uwe mzuri. Pia kwenye kubana utatumia kibanio cha aina yoyote ulichonacho, ila kisiwe kinene. Kama mimi hapa nimetumia raba bendi. Ukishabana hizo za nyuma, unakuja kushughulika na hizi za mbele. Unatakiwa uwe na mashine yako ambayo itakuwezesha kuzikunja hizi nywele za mbele. Na kama una nywele fupi hauna haja ya kuwa na mashine. Mimi hapa nimetumia mashine kwa sababu nywele ni ndefu, zinazidi usawa wa jicho. Utasubiria kama dakika 5 ili nywele ijikunje vizuri. Namna hiyo, unaona nywele yangu imetengeneza wimbi zuri. Na hapa sasa, kutokana na hili wimbi ndio tunaenda kutengeneza kamtindo kenyewe kama ka mwanamuziki wetu Phina. Utakatengeneza kama hapa ninavyofanya, yani utachana nywele zako alafu utazikunja kwa kuzileta usoni. Utazikunja vizuri tu bila kuwa na haraka. Nitazame vizuri na utaelewa. Namna hiyo nimeshakunja na nitapaka jeli ili nywele zishikane. Hata ukienda kutembea nje ukipigwa na kimbunga Hidaya zisiweze kutoka kamtindo kako. Lakini ukiwa unapaka jeli usipake jeli nyingi sana ikaharibu hadi muonekano wa mbele. Shikishia tu jeli kidogo. Halafu tunaenda kutengeneza nywele za nyuma. Utaziweka vizuri kuhakikisha hazitokitoki. Lakini kabla ya hapo utaweka timba. Usiweke malaika huku mbele kwa kuwa huu mtindo una kamtindo tayari kwa mbele. Kwa hiyo utaweka tu timba ili kuboresha muonekano zaidi. Na huku nyuma unatakiwa uwe na weaving. Sasa namna ya kuliweka weaving langu, naomba unitazame kwa makini ninavyoliweka. Nitalizungusha kwa kuingizia kwenye nywele, ila kipindi unazungusha hakikisha weaving lisilegee, kwa sababu mimi sitashonea, nitatumia tu weaving. Kwa hiyo nitabidi nizungushe kwa kukaza ili lisije likachomoka hata nikiwa kwenye matembezi yangu. Namna kama hiyo. Na huku mwishoni ukiwa unamaliza, unatakiwa utoe kanywele kadogo ambako kutokana na weaving, kanywele ka kwenye weaving unatakiwa ukatoe kadogo ambako katafunga weaving lako ili likaze zaidi, kama hapo ninavyofanya. Nitafunga nywele zangu na hapo kamtindo kangu ndo katakuwa kamekwisha.
Nimependeza, na wewe unaweza kupendeza kama mimi ikiwa utaifuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho na utafanya kama nilivyofanya. Hatimaye utakuwa umetimiza ndoto zako za kutengeneza nywele zako kama mmoja ya watu maarufu. Naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza neno hilo lililoandikwa subscribe hapo chini. Pia naomba like na comment ili kunipa nguvu mimi kukuletea video tofauti tofauti kama hizi. Asanteni na kwaherini.